Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, popote unaponitizama, ni wakati mwingine yani kuelekea kwenye pambano la hisani ambalo litapigwa tarehe 28 mwezi huu wa saba huko mkoani Geita. Nipo hapa na Mada Maugo na kwa moja mwingine alicheza na Karim Mandonga pambano fulani hivi kule Morogoro na hivi sasa wanaelekea huko Geita. Habari yako?
Safi.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Maandalizi yamefikia wapi mpaka hivi sasa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka sasa hivi nimejiandaa vizuri. Naona kama tarehe 28 ambayo imebaki siku 8, naona kama ni mbali kwa jinsi nilivyojiandaa chini ya kocha wangu ambao ni mke wangu Janet. Kwa maana hiyo niko vizuri na nina imani kwamba mpinzani wangu kama nilivyompiga Morogoro, safari ndio kipigo ambacho nitampiga ni kali kuliko kile cha Morogoro.
Morogoro tuliona TKO, bila shaka kwenye ushindi wa ngumi TKO ndo ushindi mnono. Sasa hivi umesema ushindi utakuwa mnono zaidi, ukimaanisha ni ushindi wa namna gani?
Kwa mazoezi niliyofanya chini ya kocha wangu ambao ni mke wangu ni mazoezi hatari sana, kwa sababu najua kwamba Mandonga jinsi anavyopigana na mimi ni mchezaji wa siku nyingi. Nimewahakikishia wana kanda ziwa na wana Rorya kwa ujumla kwamba safari kipigo ambacho nitampiga Mandonga, hiyo ngumi inaitwa Ndukulusudukuchi nani, inaitwa Bulldog. Ile Ndukulusudukuchi Bulldog.
Inaitwaje? Ikimaanisha
Bulldog kwamba anachungulia kaburi, ndio maana yake. Kwa maana hiyo nataka niwaambie wanakanda ziwa na wana Rorya kwa ujumla kwamba safari sitaki nimpige si nani kama nilivyompiga nilivyompapasa papasa ile ngumi ya Ndukulusudukucho. Safari nimejiandaa kwa kumpiga na kwa kuonyesha wana Rorya kwamba mimi bado nipo vitani na nitaendelea kupeperusha bendera, nitajitahidi kutangaza kanda ziwa na Rorya kwa ujumla.
kwenye pambano lililopita Mandonga alisema wewe ni kama msichana ambaye ulienda chumbani kwake baadaye ukakimbia kwa kupitia dirishani. Safari hii unamwambiaje?
Mimi ninataka nimwambie Mandonga tu afanye mazoezi, asiwe na kila kipigwa anabadilisha maneno. Nadhani Watanzania wananijua na wana Rorya wamenipa support mpaka nimefika hapa. Kuna mbunge Lame Kairo na Utino Igogo na mbunge wangu Chege wa Rorya wameniambia kwamba tunataka huyu ikiwezekana umuue. Na jinsi nilivyojiandaa kama King Mada Maugo, na wahakikishia walio nidhamini pambano hili ndio pambano ambao ninauhakika kwamba Mandonga hatacheza ngumi tena. Nimejiandaa safari hii, nilikuwa nimempiga kichwa mara mbili lakini kaona nani. Sasa safari nataka ni dili na tumbo lake, kwa sababu tumbo lake nilikuwa nikipiga nasikia kwamba anahema kama anapanda mlima wa Kilimanjaro. Lakini safari ngumi ambayo anapigwa hiyo inaitwa Bulldog, nataka ndio astafu moja kwa moja. Unajua siku ile baada ya kumpiga ngumi mara kwanza akaokolewa na refari, ya pili niliona macho yake akageuka, nikajua kwamba nimeua, lakini sikupanga kwenda kuua. Ila safari kwa kuwa wanakanda ziwa wameniambia kwamba anakuja nyumbani kwetu, njoeni, njoo umuue hapa hapa kanda ziwa. Na washauri na mshauri kocha wake kwamba siku hiyo kama kuna uwezekano aingie amevaa pampers, kwa sababu nadhani kwamba uwara ambao anaweza katoa mbele ya watu au kuharisha kwake itakuwa itashangaza watu wa kanda ziwa, kwa sababu vitu kama hivyo hawaoni, waga wanasikia watu wa pwani tu ndio wanatoa mwaro. Kwa maana hiyo niwahakikishie wana Rorya kwa ujumla na wapenzi wa ngumi kwamba Mandonga akae akijua kwamba endapo atafika raundi ya tatu, siku hiyo nitaacha ngumi. Hii ngumi inaitwa Bulldog. Hii nilipewa na babu yangu, maana Bulldog nitatafsiri siku hiyo. Ni neno moja hatari sana. Yaani ni kama anachungulia kaburi, lakini sasa anaenda kuzikwa moja kwa moja kanda ziwa.
Mandonga amekuwa ni bondia mwenye ushawishi sana kwenye sura za Watanzania ama kwenye macho ya Watanzania. Sasa ikitokea umepoteza kwa Mandonga, utaweka sura yako wapi?
Kwanza niwahakikishie Watanzania, mashabiki wangu, wana Rorya kwa ujumla na wanakanda ziwa, niko tayari kupigwa hata na mtoto wangu, lakini sio kupigwa na Mandonga. Kaa ukijua kwamba Watanzania wanapenda vitu vibovu, ndio maana mtu ukiona kwamba ana mtu anayempenda Mandonga naye ni mbovu kama Mandonga. Ukaa ukijua kwamba ana mdomo kama Yaani ana mambo ya kizaramzaramu tu, ingawa Wazaramu wasione kwamba ni nani, lakini ana maneno yale ya kijinga kijinga. Sasa sisi watu wa kanda ya Ziwa hatupendi mambo ya kijinga. Nataka niwahakikishie mashabiki wa ngumi na wapenzi wangu na wanakanda Ziwa kwamba safari ndio mdomo wa Mandonga naenda kukata pale Geita. Ukae ukijua kwamba mazoezi niliyofanya chini ya Kaniki pale Chanika na nimefanya chini ya Jerry Silaa mbunge wa Ukonga na Ojambi, nina uhakika kwamba naenda kuwakilisha Wanaroria vizuri, kanda Ziwa vizuri na Chanika vizuri nilipotoka. Kwa maana hiyo mara ya kwanza alimpiga Said Mberwa, akatukana sana watu wa Chanika. Lakini hatimaye nikampiga pigo ambao watu wa Chanika walinipokea kwa furaha, kwa sababu maneno yake ilisababisha nimpige na ngumi inaitwa Ndukulusudukucho. Safari watu wa kanda ya Ziwa wameniambia kwamba Maugo, ile ngumi ya Ndukulusudukucho haikumpiga vizuri. Kwa maana hiyo tunataka ngumi tunaotaka sisi, yani watu wa kanda ya Ziwa ndio wanataka wao kwamba ngumi ambayo itampiga. Nikamwambia niambieni. Bahati nzuri wakanikumbushia ngumi ambayo niliambiwa na babu yangu kwamba hiyo ngumi ya kumpiga Mandonga na kumua kanda Ziwa inaitwa Burudogelichi. Hiyo ngumi ni hatari, ndugu mtangazaji, hiyo ni hatari. Hata Mheshimiwa Mwakagenda anamwambia kwamba kwa sababu ngumi hii nikirusha right ni kama nimerusha left, hiyo ngumi ni hatari, nitampiga kidevu, nitampiga uppercut ambao atatoka, ataruka kutoka Geita ataenda kudondokea Mwanza pale la Cairo Hotel, alafu ndio nitakuta jeneza lake liko pale la Cairo Hotel.
Sasa hapo ni kwenye mazungumzo yako nimesikia miongoni mwa kocha wako ni mke wako.
Ya, mke wangu ndio kocha wangu.
Sasa uone kwamba mazoezi ya mke wako anaweza kufanya kazi kwa Mandonga.
Sasa ngoja nikwambie, katika mapambano yote ambayo unakuta nashinda KO mbaya ni mke wangu. Ukae ukijua kwamba hela ambayo nimepewa safari na Mheshimiwa Mwakagenda kwanza sijawahi kupata katika Tanzania hii. Nishukuru sana dada yetu Mwakagenda, aendelee kutudhamini kwa sababu unajua kocha wako kuwa mke wako mnagawana. Kama ningechukua kocha wa nje ina maana asilimia 25 ningempa. Ningekuwa na meneja asilimia. Sasa yeye ndo meneja wangu, kwa maana hiyo mzigo wote niliopata, kwa sababu nitaanza kuzihesabu tarehe 28, ina maana mpaka tarehe 30 bado nahesabu hizo hela. Kwa maana hiyo hela zimerudi tu nyumbani. Kwa maana usitaki ile itoke nje. Kwa maana hiyo kama hela ambayo ningempa kocha wa nje inarudi nani nyumbani. Kwa maana hiyo niwahakikishie wapenzi wa ngumi kwamba mke wangu ndo kocha wangu, mke wangu ndo meneja wangu. Safari nina uhakika mtamuona live tukiwa naye kwenye kona.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Mada Maugo, bondia kutoka Chanika hapa, ambapo amejinasibu kuwa safari hii Mandonga ataenda kukutana nacho zaidi ya kile ambacho amekutana nacho Morogoro, si kwenye pambano jingine bali ni pambano la hisani ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 28 ya mwezi huu wa saba katika mkoa wa Geita. Na kwa namna moja ama nyingine mjiandae basi wa Tanzania kushuhudia burudani ya aina yake. Mimi naitwa Hamadi Kombo na nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga, na hii ni Boxing Safari.